Nenda kazini. Nilimwambia baba njoo tubaki wote, akasema nenda kazini. Nimeenda kazini mimi. Ameniambia wahi kurudi. Nimwambia njoo nikupikie chai, amesema ndapika mwenyewe. Nikamwambia basi njoo mimi nikuwekee hata maji ya kuoga, amekataa. Amesema nenda kazini, wahi kunipikia, wahi kurudi. Nimewahi kurudi mimi. Nimewahi kurudi mimi sijamkuta.
Basi pelekeni, pelekeni.
Ni mke wa marehemu Baraka Kapange akiwa katika hali ya simanzi na majonzi baada ya kuondokewa na mume wake mwenye umri wa miaka 23. Lakini kabla ya kujinyonga, marehemu aliacha ujumbe unaosomwa msibani na mwenyekiti wa mtaa wa Nkuyu Eliud Mwakarobo.
Nina ujumbe wa mwisho wa marehemu. Ninashukuru Mungu nikiwa nafanya jitihada za kumsitiri marehemu. Ndugu zanguni, baba mzazi, mama, mke, marehemu ametuachia ujumbe aliyouandika kwa mkono wake yeye mwenyewe ambao tumeupata kwenye mfuko wake. Naomba niuwasilishe bila kuongeza neno wala kupunguza neno. Ujumbe unasema hivi: kwako mke wangu mpendwa Faith na mama yangu kipenzi, mnisamehe sana kwa maamuzi niliyoyachukua, ila sina jinsi. Nimekuachia mtoto wangu ambaye ni mdogo, unageuka kuwa baba na wewe ndio utakuwa mama. Ninaomba umlee. Sina jukumu lingine la kuweza kukusaidia, ila walimwengu watakusaidia. Kwako familia, naomba tusikilizane. Kwako familia, akiwa na maana ya kwenu familia, mnisamehe sana, sina jinsi na maamuzi haya. Kama nimeweza kumwacha mke wangu kipenzi ambaye hata hatujafurahia ndoa yetu, basi hata dunia nimeweza kuiacha. Ni maamuzi magumu ambayo nimeyachukua kwa hiari yangu mimi mwenyewe. Asante sana, kwa herini nyote.
Kwa upande wake, baba mzazi wa marehemu amesema chanzo cha mtoto wake kujinyonga ni kuwa na deni la shilingi 60,000 ambazo ni malengo kwenye kazi ya bajaji ambazo alichezea kamali, huku baba mdogo wa marehemu akiomba jamii iwakumbuke katika maombi.
Sababu kubwa ni masuala ya kazi yake ya bajaji. Ile 60,000 ambayo alikuwa anadaiwa ilimchanganya kichwa, na wale ambao walimpa bajaji alikuwa anaogopa kwamba atamtumia kumshika, lakini bajaji aliyempa amekabidhiwa na bosi, na huyo huyo aliyekabidhiwa na bosi amemkabidhi, amempa dei wake, ana shida naye. Kwa akaogopa, yule anaogopa kibarua kitauka kwa bosi, afu yeye anatakiwa kurudi kwa nyumba. Naona ndio aliogopa sana hilo swala. Kwa shida nyingine zaidi hapo sijaiona. Maana imetokea amefanya mara mbili. Maana alipokula malengo mara ya kwanza wiki ile akafika, alipokula malengo akajiongeza, akaingia ndani mwake akabeba redio akaenda kuuza. Alipoenda kuuza ile redio akaenda kulipa kwa mwenye bajaji. Akamwambia, bwana, mimi na mishono ya kodi pale nyumbani. Kwa hiyo bajaji naendelea kufanyaje? Akasema endelea kutumia, kwani kuna shida iko wapi? Akachukua tena zile hela alizotafuta ndani ya siku mbili sijui ambapo ni 60,000. Akaenda kuchezea tena Bonanza. Akabaki hana kitu, amebaki na 10,000. Akaongea nini kwa yule? Ndio ikawa ngoma hapo sasa.
Ni tukio karibu la tatu hili linatokea kwenye ukoo wetu. Hata sisi wengine tunachanganyikiwa, hatuna cha kufanya, hatuelewi tufanye nini. Tunaomba watumishi wote mliopo hapa, niwaombe kwa niaba ya ukoo, hebu mkatuombee sisi ukoo akina Kapange. Ni shetani gani aliyeuandama ukoo wetu huu?
Maandishi hayaonekani hayo maandishi. Maandishi hayo.
Niwaombe sana kwa hilo. Ni bora ukauguza kidogo, huwezi kuchanganyikiwa sana, maana unajua mtu alikuwa anaumwa. Ile ya kusikia tu kwamba eti mtu amejinyonga alafu haelezi sababu zake zozote zile, maana hata kwenye hiyo karatasi aliyoiacha hajaeleza. Yani tunakisia kwamba kwa sababu alikuwa anadaiwa malengo, alikuwa anadaiwa na pango la nyumba, labda inawezekana nicho, lakini yeye kwenye ujumbe wake hajaeleza mambo yote haya. Mimi niseme tu ndugu zangu, yoyote mwenye imani anayeweza kuuombea ukoo huu, hebu akauombee, pengine Mungu anaweza akajibu maombi.
Kwa upande wake, mchungaji aliongoza ibada ya kuaga mwili wa kijana Baraka ameitaka jamii kuwatafuta viongozi wa kidini pindi wanapokutana na changamoto za maisha badala ya kujitoa uhai, huku mwenyekiti wa mtaa wa Nkuyu akirejea tena na kuwasihi wazazi kuwa na desturi ya kuwatembelea watoto wao mara kwa mara.
Matukio kama haya kujinyonga tunaweza tukayachukulia kibinadamu, lakini haya matukio sio ya kibinadamu, yanahusisha sana mambo ya kiroho. Kwa hiyo niwaombe popote pale mnaponisikiza Tanzania wenzangu, hasa vijana, mnapokutana na changamoto yoyote ile ambayo inawafanya mfikie kufanya maamuzi magumu, hebu mtutafute sisi viongozi wa kiroho, kwa sababu sisi ndio tuliopewa kazi na jukumu la kushughulika na vitu vya kiroho.
Sisi vijana wa miaka 15, 18, 20 tumeshajiona ni watu wazima. Muda mwingine kwa ulazima tunatoka majumbani tunakwenda kujitegemea. Sio dhambi, ila kosa kubwa tunalolifanya kama wazazi ni nyinyi kutuamini kama sisi tunayaweza yote. Kumbe sivyo kweli. Mnatuacha miezi mitatu, miezi minne hatuonani. Mnahisi mambo yanakwenda, kumbe sio kweli. Tutengeneze madhumuni ya kwanza kufanya ukaguzi mpya. Ni kweli tumepanga, ni kweli tumeoa, tuna majukumu. Tengenezeni utaratibu wa kututembeleeni, mtukague, na kuna muda mwingine mjihakikishie kabisa kwamba tuna uwezo wa kujimudu. Tatizo lililomuondoa kijana wetu baada ya kufanya mahojiano ya pande zote, tatizo la kwanza ni deni la pesa ndogo sana, shilingi 60,000, ambayo nyinyi kama familia mngeweza kuzungumza na kijana wenu ungemsaidia. Lakini baada ya hapo alikuwa na fikra za kuamini atalipaje kodi ya pango na ana deni lingine huku. Na mwisho wa siku yeye na mke wake kipenzi walikuwa na utaratibu mzuri wa kuhifadhi pesa ndani. Hadi siku ya tarehe 8 kibubu cha marehemu kilikuwa kina takriban shilingi 40,000 ambayo waliamini itawaokoa kwenye mahitaji yao ya dharura. Marehemu aliitoa ile shilingi 40,000 akacheze mchezo wa bahati nasibu ili ajaribishe kama atapata pesa zingine. Bahati mbaya haya mabonanza nayo yasema mchungaji yameondosha pesa yote ya marehemu shilingi 40,000. Deni la nyumba umepanga, deni la malengo ya bajaji haujapeleka, akiba mchina ameramba yote. Nini kinamkuta kijana? Anaona maamuzi pekee ni hiki ambacho amekifanya.
Nikamwambia basi njoo mimi nikuwekea hata maji ya kuoga, amekataa. Amesema nenda kazini, wahi kunipikia, wahi kurudi. Nimewahi kurudi mimi, nimewahi kurudi mimi sijamkuta.
Basi pelekeni, pelekeni, pelekeni.
Ameenda baba.
Kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Pasco Ndambo na hii ni Manara TV.